Naam, karibu sana mtazamaji kwa taarifa kamili. Jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze na taarifa kuu ya jioni hii ambapo seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa wamekamatwa mkutanoni na uchunguzi unaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na mauaji ya kinyama katika eneo la Matungu katika kaunti ya Kakamega. Pia mwakilishi wadi wa eneo la Mayoni Libinas Oduori amekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kakamega. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu katika kaunti ya Kakamega Willy Lusige atuarifu na mengi zaidi kuhusu kile ambacho kinaendelea. Willy Lusige, bila shaka ni taarifa kuu hasa wakati huu ambapo Wakenya wamekuwa wakitegea kusikia mengi zaidi kuhusu mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika katika eneo la Matungu. Tueleze zaidi kuhusiana na kukamatwa huku kwa viongozi hawa wawili.
Na hapo jana waziri wa masuala ya usalama wa ndani Fred Matiang'i alikuwa katika eneo hili la magharibi na akazuru eneo la Matungu ambalo limekuwa ni eneo tete kutokana na ule ukosefu wa usalama, ambapo tumeona watu zaidi ya 26 wakiweza kuuawa kwa kuchinjwa na makachinja wasiojulikana katika kipindi cha miezi miwili. Kwa hivyo kile ambacho kimejiri leo, tumeona wale maafisa wa polisi kama walivyoahidi jana na alivyoahidi Matiang'i kwamba wangekuwa wanaenda kuwakamata wale washukiwa ambao labda wanadai wamehusika na mauaji haya, na siku ya leo tulianza kuona kwanza yule mwakilishi wadi wa eneo la pale Mayoni ambapo kumekuwa kunatokea yale mauaji akiweza kukamatwa. Umetaja jina lake, anaitwa Libinus Oduor, na kando na hayo baadaye muda mfupi akaweza kukamatwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala aliweza kukamatwa katika jiji la Kisumu katika hoteli ile ya Sovereign alipokuwa kule akipanga, kwa sababu kesho alikuwa na hafla fulani ya kuweza kuwaleta vijana pamoja na kuweza kuwaonyesha zile nafasi za kazi. Kando na hayo, dakika chache ambazo zimepita ameweza kupita nyuma yangu hapa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na kuweza kupeleka upande wangu wa kushoto katika kituo cha polisi ambapo sasa hivi anaendelea kuandikisha ile ripoti kuhusiana na ni kipi anachojua kuhusiana na mauaji hayo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika siku za hivi karibuni katika eneo la Matungu ambalo ni eneo limekuwa tete na tumeweza kuona vifo vikiweza kushuhudiwa. Kwa hivyo hapa ndani katika kituo cha polisi cha Kakamega yupo yule mwakilishi wadi wa eneo la Mayoni ambaye tunamjua kama Libinas Oduor, na kando na hayo yupo pale ndani waziri aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ambaye ameweza kufikishwa muda mfupi uliopita baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi. Kwa hivyo bado tunasubiri, maanake nilipokuwa nazungumza na ule msimamizi wa masuala ya usalama katika eneo la magharibi ameweza kunifahamisha kwamba watakuwa wanawakamata watu wengine ambao tuna labda ni yale majina tajika ambao sisi tunaweza kuwafahamu, wengi wao wakiwa ni wanasiasa. Manake jana kuna hoja kubwa iliyoweza kujitokeza katika ile hafla ya Matungu ambapo alikuwepo Waziri Matiang'i. Wengi wa wakazi wa eneo hilo walikuwa wanasema ya kwamba wanahakika kwamba wanasiasa wamekuwa wakihusika na wamekuwa wakisema kwamba wale wanasiasa wanataka kuona wakiweza kufikishwa kizimbani. Kwa hivyo tunasubiri kuona ikiwa kuna wengine ambao wataweza kukamatwa, maana alipoletwa tu aliyekuwa waziri Rashid Echesa, nimeona pia yale magari ya wale maafisa wa polisi yameweza kuondoka tena. Kwa hivyo tunatarajia wameweza kuelekea kuweza labda kumleta mshukiwa mwingine, lakini hawa ni washukiwa tu na wameweza kufikishwa katika vituo mbalimbali vya polisi, ikiwa ni hiki kituo cha polisi cha Kakamega na kile cha Kisumu Central ambako seneta wa Kakamega Cleophas Malala yupo sasa hivi. Wameweza kuletwa kuweza kuandikisha ripoti kuhusiana na ni kipi wanachojua kuhusiana na mauaji haya. Na kando na hayo pia kuna washukiwa wengine ambao wameweza kukamatwa. Wale ni washukiwa ambao wanadaiwa kuwa ni wa lile genge, ni wale ni watu wa kawaida tu. Kwa hivyo viongozi ambao wameweza kukamatwa kufikia sasa ni hao watatu: seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, mwakilishi wa wadi wa eneo la Mayoni ambapo kumekuwa na yale mauaji ya Matungu ambaye anajulikana kama Libinas Oduor. Lakini tunatarajia labda kuna washukiwa wengine zaidi ambao watakuwa wanakuja, kama alivyoniambia yule msimamizi wa usalama katika eneo la magharibi Rashidi Yakubu tulipokuwa tunazungumza naye muda mfupi uliokuwa umepita. Manake amesema yale majina ni makubwa na hangeweza kunifahamisha ni kina nani wengine ambao sasa hivi wameweza kuendewa na labda watakuwa wanakaa katika vituo hivi vya polisi kwa muda upi. Hatujui kama watakuwa wanaandika tu ile ripoti na kuondoka ama watabakia kizimbani hadi siku ya Jumatatu kuweza kufikishwa mahakamani. Kwa hivyo hali ya usalama katika eneo la magharibi bado ni tete, manake jana waziri Fred Matiang'i alianzisha rasmi ile operesheni ya maafisa wale wa GSU ambao wamekuwa wanaendelea na shughuli zao.
Usiku wa kuamkia leo, na walikuwa wamemwambia kwamba awapatie siku mbili tu atakuwa wameweza kuwakamata wote waliohusika. Kwa hivyo hii ni baadhi ya safari ambayo inaonekana itakuwa ndefu na ni safari ambayo itakuwa na hoja nyingi sana zikiweza kujitokeza, manake ni msukosuko ambao umekuwa kwa zaidi ya miaka miwili. Kumekuwa tuna madai kwamba wanasiasa wanahusika, haijaweza kujulikana wale wanasiasa walikuwa ni kina nani, labda msukumo wao ulikuwa ni upi, na yale majina ambayo yameendelea kujitokeza ni majina ambayo wengi wetu hatukutarajia labda yataweza kuhusishwa, lakini hawa wanabakia kuwa wameweza kufikishwa tu hapa kuweza kuelezea zaidi ni kipi ambacho wanafahamu. Na pia maafisa wa polisi walikuwa na kikao cha wanahabari mida saa 11:30, lakini waliweza kuahirisha, manake walisema bado hawajakamilisha kuwakamata wale wahusika wote ambao wanafaa kufikishwa kizimbani na labda kuelezea zaidi ni kipi ambacho wanajua. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kufuatilia habari hizi, tuko hapa Ange na tutakuwa tunawafahamisha watazamaji wetu ni kipi kitakachokuwa kinajiri, manake kile kisa ambacho kiligonga vyombo vya habari ni yule mama aliyeweza kuuawa tarehe 14 mwezi wa 4 katika eneo la Matungu. Alikuwa mjamzito na pia mtoto wake wa miaka 3 pia akaweza kuuawa na mtoto wake mwingine wa miaka 7 akajeruhiwa vibaya pamoja na mumewe bado hapo katika hospitali ya rufaa ya Kakamega wakipigania maisha yao. Kwa hivyo kile kilikuwa kisa ambacho kilitia uchungu zaidi kwa wakazi wa eneo la Matungu, na wakaamua kuchukua sheria mkononi, wakaanza kuwaua wale ambao wenyewe walidhania kuwa ni washukiwa. Kwa hivyo baada ya hapo tumeona zaidi ya washukiwa 8 wakiweza kuuawa na kupigwa kitutu, na wale wakazi wakidai kwamba maafisa wa polisi walikuwa wamezembea na ikawabidi wakazi kuchukua sheria mkononi. Kwa hivyo sasa hivi takriban watu ambao wameweza kuuawa ni watu 32, wakazi wa eneo la Matungu wakiwa ni 26 na wale washukiwa ambao ni 8 ambao waliweza kuuawa na wakazi kutokana na ile ghadhabu kwamba waliona maafisa wa polisi hawakuwa wanatekeleza majukumu yao. Lakini maafisa wa polisi kuanzia jana wakakula mori wakiongozwa na ule waziri wa masuala ya usalama wa ndani, na kwamba wakawaambia wakazi wa eneo la Matungu wataweza kuona hatua zikichukuliwa ikiwemo mabadiliko na kuweza kubadilishwa kwa wale maafisa wa polisi katika eneo la Magharibi, na kando na hayo watu watajika na wenye majina makubwa makubwa wakiweza kutiwa mbaroni. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia labda kuweza kupata picha kamili ya kipi kitakachokuwa kinajiri, na tutawafahamisha watazamaji wetu wa KTN News ikiwa kutakuwa na wahusika ama wale washukiwa wengine ambao wataweza kukamatwa muda wote kuanzia sasa hivi. Zubeida.
Na bila shaka ni mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye yuko Ange katika kaunti ya Kakamega kukuarifu na mengi zaidi kuhusu taarifa hii ambayo imechipuka jioni hii dakika chache zilizopita, ambapo viongozi watatu wametiwa nguvuni, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, pia tumemwona seneta wa Kakamega Cleophas Malala pamoja na mwakilishi wadi ya Mayoni Libinas Oduor ambao wanahojiwa hivi sasa kuhusiana na mauaji ambayo yameshuhudiwa katika maeneo ya Matungu. Mwanahabari wetu pale akitueleza jumla ya watu 32 wameuawa kufikia sasa. Yuko pale kituoni kutueleza na mengi zaidi, na pindi taarifa zaidi zitakapotufikia utakuwa wa kwanza kuzipata. Katika taarifa nyingine ni kwamba wahudumu katika sekta ya afya wameondoka katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya baada ya miungano tofauti kuamrisha hivyo. Muungano wa madaktari nchini KMPDU, ule wa wauguzi KNUN na muungano wa maafisa wa mabaraza umewaagiza wanachama wao kuondoka katika hospitali hiyo, huku katibu mkuu wa KMPDU Ouma Oluga akisema kwamba watafanya mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kirinyaga juma lijalo.
Tumeshajadiliana kuanzia leo, kama wewe ni mfanyikazi wa afya kwa hii kaunti ya Kirinyaga na bado unaenda kazi, jua unakeuka sheria ya Ministry of Health, kwa sababu walisema mgonjwa yote wasiingie hapa, na sisi tumekuja kuenforce. Yaani tunamaanisha hospitali inafungwa kuanzia saa hii. Hospitali inafungwa leo. Monday tunapeana sasa strike notice, ile tunaita ya labor according to the labor laws for 7 days. Ndio CBA ikuwe implemented, ndio working conditions yote, maneno ya promotions itimizwe na serikali ya Kirinyaga.
Saying that we health workers will not let politicians who do not seek services in the public sector to take charge of a facility and continue mismanaging them. The health workers are saying we are not enough. We want more staff. The health workers are saying since the devolution, over 12 years, they have never been promoted. We have laws and policies that provide for all this. The county government has decided to violate all of this. And this is what we are saying must come to an end. And today here, as the top leadership, we will prescribe the right medicine. We do not want the people of Kirinyaga to suffer because of lacking, going to facility, taking 12 hours, waiting to be seen.
This is not what's supposed to be done. If there is an emergency, can you wait? Does any disease wait? This is what we want to be changed, and it's for the benefit of this country.
The county government of Kirinyaga is not able to manage health. Then there are systems, prescriptions in law, which can revert back health sector in Kirinyaga County to the national government for proper management. We are calling upon the CS, Madam Kariuki, to take necessary action, not to come and start intimidating the people who are working on the ground. The men's soup has nothing to do with employment issues. The cleaning, the matron has nothing to do with human resource. Let the county accept that it has failed.
Kwingineko, maelfu ya Wakenya walifurika kwenye vituo vya usajili wa huduma namba saa chache kabla ya muda wa mwisho wa usajili wa umma kukamilika hapo kesho. Kama ilivyo ada kwa Wakenya wengi, foleni ndefu zilishuhudiwa dakika za mwisho mwisho kwenye vituo mbalimbali vya usajili, huku baadhi wakiitaka serikali iongeze muda. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema muda huo hautaongezwa, ila wale ambao hawatakuwa wamejisajili watapata fursa ya kufanya hivyo katika afisi za chifu. Rais mstaafu Daniel Arap Moi ni miongoni mwa Wakenya waliojisajili hivi leo.
You see, as minister, I can't give an extension. It's only the president who can give an extension. So the question, that's why we are saying, we agreed that for the last days, people have been working overtime. People have been working from 6 to 6. And we are going to stay here until this line is done. You have seen what we are doing with the regional commissioner is seeing where the numbers are fewer, and if there are additional kids, we move them to where the numbers are more. Like now, we have moved 10 more kids to Nyayo House just now because the big numbers there are big. Here they have 18 kids, and already with the coordinator, we are trying to see whether we can get kids from a center which has got fewer people. The kids come here within Nairobi, because as long as they're within Nairobi, you will be able to deal with more numbers so that you get these people cleared out of the line. So the aim is our deadline remains tomorrow.
Saizi ni almost 12, wengine wajakata. So unaona pia tunasikia kuna corruption inaendelea huku, sijui ukitoa pesa kidogo na unapelekwa huko hivyo ndani, so tuko disappointed kabisa.
Nini Dandora, na nilienda kupanga line kwa chief, sikuweza kupata hiyo huduma namba. Nimekaa hapa for like 4 days. Ile wakati nilikuwa nimeendea huduma namba nilipoteza ID, of which wanakataa kuchukulia watu na birth certificate. So ile kitu ningesema wasaidie watu wachukue na notification nini, wachukue na nini waiting card, waweze kusaidia Wakenya ili waweze kupata hiyo huduma namba.
I'm coming from Eastleigh, nimepray hapa Jamia Mosque, kukuja hapa line ilikuwa refu hivi. Sasa mtu anaweza dhani kuingia Huduma Center ndani peke yake ndo kupata huduma namba, but kuna line nyingine huko ndani ya since 6 nilikuwa hapo ndani, sasa ndo nimetoka.
Mtazamaji, kwa taarifa kuu ambayo imetujia jioni hii ni kwamba Rashid Echesa ambaye alikuwa waziri wa michezo amekamatwa na anahojiwa hivi sasa, pamoja na seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala ambao wamekamatwa, pamoja na yule pia ambaye ni mwakilishi wadi ya Mayoni ambao sasa wanahojiwa kuambatana na mauaji ambayo yameshuhudiwa katika eneo la Matungu. Mwanahabari wetu Willy Lusiga anafuatilia taarifa hii. Endelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Muda usio kwa mrefu tutakupasha na mengi zaidi. Tuko nao wageni studioni ambao watatueleza kutathmini ama watatuwezesha kutathmini masuala mbalimbali ambayo yanalikumba taifa hili. Tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi ambaye pia ni wakili. Sijui atatuelezaje kuhusu matukio mahakamani ambapo watu wanaingia pale wamejifunika kweli kweli, hujui ni kina nani. Tunamuona Jaji Mkuu Maraga ameonya sana kuhusiana na matukio kama hayo, na pia tuko naye Daktari Charles Monda ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Watakuwa wakitujibia mengi zaidi muda sio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.